Waratibu wa tiba asili waelekezwa kukemea ramli chonganishi. Hii ni NiaMedia. Kaimu mkurugenzi msaidizi anayeshughulikia tiba asili na tiba mbadala Wizara ya Afya Bi Lucy Mziray ametoa wito kwa waratibu wa tiba asili na tiba mbadala ngazi ya halmashauri kukemea ramli chonganishi zinazofanywa na baadhi ya waganga wa tiba asilia wasio waaminifu. Bi Lucy ametoa wito huo leo katika ufunguzi wa mafunzo ya waratibu wa tiba asili wa baadhi ya halmashauri nchini, mafunzo yenye lengo la kubadilishana uzoefu na kujengeana uwezo juu ya shughuli mbalimbali za tiba asili nchini, mafunzo yaliyofanyika jijini Mwanza. Amesema wapo baadhi ya waganga wa tiba asili wanafanya ramli chonganishi, jambo ambalo ni kinyume cha taratibu, sheria na miongozo ya serikali, hali inayopelekea uminywaji wa haki na uvunjifu wa amani katika ngazi ya familia na jamii kwa ujumla. Nitoe wito kwa waratibu wote wa tiba asili na tiba mbadala nchini kuhakikisha wanakemea ramli chonganishi zinazofanywa na baadhi ya waganga, na hali hii hupelekea kutotenda haki na inaweza kupelekea uvunjifu wa amani katika ngazi zote ikiwemo ngazi ya familia na jamii. Ameyasema hayo. Sambamba na hilo, amesema kuwa kuanzia mwaka 2018 kitengo cha tiba asili kwa kushirikiana na Baraza la Asili na Tiba Mbadala na baadhi ya vyuo vya kitaalamu imefanikiwa kuwapa mafunzo waganga wa tiba asilia 200 kuhusu miiko, maadili na usafi katika kuandaa dawa za asili. Aidha, ametoa rai kwa waratibu wa tiba asili wote waliohudhuria kupeleka ujuzi kwa kuwafundisha na kuwahamasisha waganga wa tiba asili na tiba mbadala juu ya sheria, miiko na maadili ya kazi wanazofanya katika jamii na uzingatiaji wa usafi na usalama katika utoaji wa huduma zao, ikiwa pamoja na uandaaji salama wa dawa za asili. Kwa upande wake, kaimu msajili wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala Bwana Ndehani Msigwa amewapongeza waratibu wa tiba asili na tiba mbadala kwa kuhudhuria mafunzo yenye lengo la kuchochea utoaji wa huduma bora na salama ili kulinda afya wa Tanzania. Aliendelea kwa kutoa wito kwa waratibu wa tiba asili kuhakikisha wanasajili waganga wote katika maeneo yao na kusajili vituo vyao wanavyotolea huduma ili watambulike. Hii ni NiaMedia tena na tena, endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zilizopo katika mitandao ya kijamii.